Imekuwa siku ya kulimbikiziana lawama kwa wagombea wa vyama vya UDA na DCP katika kampeni za eneo bunge la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua kwa kuhusika kwa visa vya kuwahonga wakazi na vile vile kutishia wanaounga mirengo tofauti kati ya vyama hivyo viwili.
Na wagombea wengine wakitaka IEBC kumwondoa mgombea wa chama cha UDA kinyang'anyironi kwa madai kuwa yeye ndiye anayeonekana kutumia rasilimali za umma kujipigia debe, kama anavyoarifu Bridget Ngana.
Katika shule ya msingi ya Mwiri Ol Kalou, mkutano wa chama cha UDA uliendelea huku viongozi wanaompigia debe mgombea wa chama hicho Muchina Nyaga wakidai kuwa washindani wao wameanza kusambaza jumbe za uchochezi dhidi yao kabla ya uchaguzi mdogo wa Alhamisi wiki ijayo.
Niambie wenye wanasambaza makaratasi hapa ya kwamba sisi hatutaki fujo Ol Kalou. Hapa ni nyumbani na hapa tunataka amani. Unaelewana? Na sisi tumeishi hapa na hatujawahi pigana kwa sababu ya uchaguzi.
Wamechokoza sisi, wamechoma banners za Muchina, wamepiga watu wetu, wameanza kuweka makaratasi sasa ya vitisho kwamba ati wale watu watupigia Muchina ati wako hatarini.
Ila kwenye barabara ya Ol Kalou Gilgil, vurugu zilishuhudiwa pale magari ya UDA na DCP yalipishana wakiwa kwenye kampeni zao. Wana DCP wakidai walivamiwa na wenzao wa UDA waliokuwa wamejihami na vitoza machozi. Vurugu hizo zilisababisha kufungwa kwa barabara hiyo hadi pale polisi walipofika na kuyaondoa mawe yaliyokuwa yamewekwa barabarani.
Gari ambazo hazijulikani zilikuwa zimekimbishana, of which zilikuwa na watu ambao hawajulikani. Watu walipotoka hiyo gari kusaidia gari moja ambayo imeanguka katika hiyo msafara, watu wa majirani walitoka ili waweze kusaidia, lakini kwa bahati mbaya wenye walitoka kwa hiyo gari ya kusaidiwa walitoka na marungu na mabunduki.
Hapa sio Ol Kalou, hapa ni Gilgil, na mbunge wetu hajakufa, Martha Wangari ako uhai, na sisi we are not voters. Wapeleke siasa zao Ol Kalou, na kama wanafanya hivyo ndio uchaguzi iahirishwe. Tunasema uchaguzi ifanyike kwa haki, yule atashinda ni mwana Kenya.
Wakati huo huo, kinara wa chama cha PRM Caleb Amisi aliyekuwa akimpigia debe mgombea wa chama hicho Timothy Kamau, mgombea mchanga zaidi kwa mashindano hayo, aliitaka IEBC kumuondoa mgombea wa UDA kwenye uchaguzi mdogo, akisema kampeni yake ndiyo imesababisha vitisho vya IEBC ya kutaka kuahirisha uchaguzi huo mdogo.
Postponed because they are already aware who have been doing this and what he has been doing. He has broken the election code of conduct and they know the consequences which they gave to us.
The IEBC must issue a statement barring the UDA candidate from this election. We cannot continue like this. Election cannot be out of bribery. Election cannot just be done out of the constitutional framework.
Imesalia masaa 48 ili kalenda ya kampeni kukamilika kirasmi eneo bunge hili la Ol Kalou, huku wagombea kutoka vyama tisa ambazo ziko kwenye kinyang'anyiro hichi wakitaka IEBC kujieleza kirasmi iwapo wataahirisha uchaguzi mdogo Alhamisi wiki ijayo au la. Bridget Ngana, NTV, kaunti ya Nyandarua.